Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu aliyetukusanya hapa ili tuweze kutathmini umisionari wetu, tutathmini utume wetu na tuweze kuanza na upya kuweza kutenda yale ambayo Mungu anataka tuyatende katika maisha yetu. Tunapotafakari neno la Mungu leo hii, tuongozwe na Injili tuliyoisikia leo. Katika Injili hii mwanzoni kabisa tunaambiwa mitume 11 walienda Galilaya. Agizo hili lilitolewa na Kristo kwa wanawake walioenda kaburini. Baadaye walipoambiwa amefufuka, wakakutana naye njiani wakifurahi na kumwabudu. Na walipoagizwa sasa ndio waende wawaambie wanafunzi kwamba atakutana nao Galilaya. Wametii hili na wanaenda Galilaya. Lakini katika hili tuweze pamoja kuliangalia hasa katika namba hiyo. Mitume walikuwa 12, lakini wanaoenda kuonana na Kristo mfufuka Galilaya wako 11. Hii inatukumbusha kitendo cha Yuda msaliti ambaye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na linapotukumbusha hivi usaliti huu, linatukumbusha vile vile ufuasi wetu sisi, ufuasi wa kila siku, ufuasi huu ambao unaonekana katika maisha yetu kwa ujumla, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika utendaji wetu na maisha yetu ya Kikristo. Inatukumbusha upungufu tulio nao, inatukumbusha usaliti mara nyingi tunaoufanya katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo, tunapokumbushwa hivi, tutambue kwamba kama wafuasi hatuna budi kushikilia lile ambalo anatuamuru yule tunayemfuata. Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma hawa pungufu ambao wapo 11 waende, na hii ni amri anayoitoa, enendeni, wasikae, wasisimame, waende. Na wanapotumwa hapa, wanatumwa kwenda kutangaza habari njema. Na wanapotumwa hivi wanakuwa ni wamisionari. Umisionari wao waende, watoke pale walipo waende. Lakini wanapoenda tunaambiwa kuna sehemu wanayoenda. Katika Injili tunaambiwa waende kwa mataifa yote, kwa makabila yote, bila kubagua. Na pamoja na hayo, wanaosema waende sio kwamba waache pale walipo. Ni sehemu ya kwenda kwenye mataifa yote, inajumuishwa na pale walipo. Linatukumbusha umisionari wetu, utume wetu kama Wakristo wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuende kwa mataifa yote, lakini tuanze pale tulipo. Kila mmoja wetu alivyo, lakini tukijua kwamba sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tulipo pana kazi ya kufanya. Tunapokwenda tuna kazi ya kufanya, lakini tulipo ndipo panatufanya tufaulu Yale tunayoyaendea. Umisionari wetu unaanza pale tulipo nyumbani. Ndio hili linalotukumbusha maisha yetu ya Ukristo. Linatukumbusha ufuasi wetu na Ukristo wetu, na linatukumbusha familia zetu. Na hili linafanya tutafakari vizuri ulimwengu tulio nao leo hii na umisionari tulio nao. Yesu anaposema enendeni, linatukumbusha tunaposoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 1 aya ya 5, kabla hujaumbwa nalikujua, ulipotoka, ulipokuwa unazaliwa nilikutakasa uwe nabii kwa mataifa. Unayekuwa misionari una ujumbe kutoka kwa Mungu unaoupeleka huku. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anapowaagiza mitume wake hajasema kwamba mwende tu, amewapa nini wakakifanye. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Wafuasi wa Kristo hawa ambao wanaanza umisionari wao nyumbani na wanaenda kule. Kwa hiyo misionari ni hapa na pale. Yale ambayo wanayaishi ndiyo wanaenda kuwashirikisha wengine. Na kwa sababu hiyo wao kwanza ni wafuasi. Ni kutokana na ufuasi wao wanaenda kuwafanya mataifa hawa wawe wafuasi. Bwana wetu Yesu Kristo hajawatuma wafuasi wake wakawaongeze watu, ila wakawafanye watu hawa wawe wafuasi wa Kristo. Kuwa mfuasi wa Kristo ni kutenda yale ambayo Kristo anayaamuru, na ndio maana anawaelekeza. Mnayo silabasi, mna mtaala wa kwenda kufanya mnapofanya misionari wenu, mkawafundishe niliyowaamuru. Cha kwanza tunaona kwamba katika maisha yetu ni katekesi kwa watu wale ambao hawajamjua Kristo. Katekesi hii na unabii huu ambao tunao sisi si maneno tulio nayo, ni maisha tunayoishi. Familia zetu za wafuasi wa Kristo zinazoishi vizuri na zinafuata maelekezo ya Kristo zinakuwa ushuhuda kwa wale ambao hawamjui Kristo, na zinakuwa ni wamisionari wazuri katika kuwafanya mataifa wawe wanafunzi. Linalotutesa katika dunia ya leo ni kwamba wakati mwingine tumebatizwa, tumeshiriki kifo na ufufuko wa Kristo, tumefuata mafundisho, tumefuata katekesi hiyo, lakini maisha yetu hayaendani na kile ambacho tunakiamini na mafundisho yale tunayoyapata. Kwa maneno mengine, tumekuwa Wakristo wakati mwingine, lakini tunaishi kama Mungu hayupo kutokana na yale tunayoyafanya. Tunapokutana leo hii katika warsha hii, inatukumbusha wajibu wetu kama wafuasi wa Kristo katika familia zetu. Jambo tulilo nalo kubwa ni malezi kwa watoto wetu. Na malezi kwa watoto wetu ndani ya nyumba zetu ni umisionari wa kwanza tulio nao. Lakini hili linasahaulika. Linasahaulika kwa sababu tuko katika ulimwengu huu wa kisasa. Ni ulimwengu ambao wakati mwingine unafunika macho yetu Tunashindwa kufahamu wajibu wetu na maisha yetu na inavyotupasa tuishi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaona matukio mengi ya ajabu, matukio mengi ya ajabu katika maisha yetu. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba mkawafundishe niliyowaamuru. Na si tu kuwafundisha wajue, si swala tu la elimu kwamba nimesomea, bali wayashike. Maana yake wayaishi. Kwa hiyo Yesu ametoa amri zake hizo, maelekezo yake haya, wafuasi hawa, wamisionari hawa ambao ni sisi wenyewe, tuweze kuwafundisha wengine na tuweze kuwafundisha hawa kuyashika hayo ambayo Kristo ameyaamuru. Tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 9 mpaka ya 17, Yesu anatuambia, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Amri yangu ni hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo wanaofuata maelekezo haya, hawa wanabadilisha jamii, hawa wanabadilisha familia. Familia zao haziishi kipagani, zinaishi Kikristo kama wafuasi wa Kristo. Wanaishi upendo. Na kwa sababu hiyo, kama tukiishi kwa mtindo huo, hatutasikia usaliti, usaliti katika familia. Na jambo linalosikitisha katika ulimwengu wa leo, kuwasahau watoto tuliopewa na Mungu kama zawadi. Na watoto hawa tunawapeleka kanisani, tunasema na tunaulizwa, wazazi, mnajua wajibu wenu kuwalea watoto hawa washike amri za Mungu, waishi maadili na waweze kumwonyesha Kristo katika maisha yao. Tunasema tunajua, lakini tunapoondoka tunasahau. Na ndio maana unaweza ukaona katika ulimwengu wa leo, pamoja na usomi wote, pamoja na uelewa wote, lakini kuna ukuaji na ueneaji wa ushirikina. Wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini si hilo tu, wengi hawajazama katika mafundisho ya Kristo, wanatangatanga, hawaelewi tena wafanye nini. Na hili linawaelemea kiasi kwamba tunawaona hawaelewi tena kupakwa mafuta ni nini. Hawaelewi tena mafuta matakatifu yanayobarikiwa na kuwekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu maana yake nini, hawajui tena. Matokeo yake wanaenda kukanyaga mafuta. Haya mafuta sijui anayokanyaga ni mafuta gani, hatujui, lakini ni waumini. Na hawa hawa wanawavuruga watoto wadogo wale ambao wamepewa na Mungu wawalee katika imani, wanawachanganya. Na ni hawa hawa wanawapeleka watoto wao waende kwenye kipaimara, wanawapeleka watoto wao wapate komunio. Wanapopata hayo yote, wanaenda wanapelekwa kwa ajili ya kukanyaga mafuta. Tatizo hilo, hatujui tena mafundisho ya Kristo, hatujui tena imani yetu ya Kikristo. Na kwa sababu hiyo inakuwa ni vigumu tena kufuatilia hata maadhimisho yetu. Hatujaelewa tena thamani kubwa ya misa takatifu. Hatujielewi tena tunapompokea Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Tumepotea na tumepoteza mwelekeo na dira yetu. Kinachotutesa katika maisha yetu vile vile ni mafundisho yale ambayo tunasema Mungu ni yule yule tu. Wale wanamwamini Mungu yule yule, na kwa sababu hiyo na sisi tunamwamini Mungu yule yule. Lakini sasa kwa nini hatujaenda tena kwa kina? Kwa nini wale wanaitwa jina lile na kwa nini sisi tunaitwa jina hili? Hatufuatilii tena hayo. Tunajikusanya tu, tunajichanganya tu, hatuelewi tena cha kufanya. Hili ni tatizo. Na ndio maana tunaposema kuabudu Ekaristi Takatifu hatuendi tena. Wakati mwingi tunathamini mambo ambayo yako nje. Tumeona tupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, umati unavyokuwa mkubwa kwa ajili ya kushuhudia mpira. Lakini katika Ekaristi Takatifu kwamba niende nimsalimie Kristo, niende nipeleke shida zangu kwa Kristo wa Ekaristi Takatifu, hatupo tena hapa. Kanisani tunakuja na simu, tumesahau Biblia. Na simu hizi zipo wazi muda wote, na wakati mwingine hatuna aibu. Unaitwa, inakuita, unasema nipo kanisani, nipo kanisani, unipigie baadaye. Hili ni tatizo. Na ndio maana matangazo mengi, yule ambaye ana zamu ya kusimamia siku hiyo Jumapili, tuzime simu zetu, tuzime simu zetu, maana hatujui tena wajibu wetu, hatujui malengo yetu yanayotupeleka katika misa takatifu. Na tunakurupusha wakati mwingine misa haijaisha, tumeshaondoka, hatujapata baraka. Tunawahi kwenda sehemu nyingine, tunawahi tena wakati mwingine, kwa sababu kukanyaga mafuta kunaanza saa 6 na huyu anachelewesha mpaka saa 7 hapa na wahi. Hili ni tatizo ambalo linatutesa katika maisha yetu ya leo. Tumekosa mafundisho ya kina, na ndio maana tunaongea tena uinjilishaji wa kina, tujue tunachokifanya. Siku hizi hata kujiandaa kwamba tuende kanisani, nijiandae vizuri. Hata leo hii nikisema kwamba somo la kwanza nimetoka wapi, somo la pili nimetoka wapi, na injili imetoka wapi, naweza kawa watu hawajui tena. Matangazo ya siku hiyo yako wapi? Tumetangaziwa nini? Hatujui tena. Tunasahau hilo, na ndio maana tunapoteza watoto wetu. Lakini tunajenga makanisa mengi mazuri sana. Haya makanisa tunayojenga nani atasali? Tusiporithisha imani yetu kwa watoto wetu, tusipokuwa na malezi bora kwa watoto wetu, na kuwaonyesha yale ambayo ni msingi wa maisha kama wafuasi. Tunaishi, hatuwezi kutofautisha na, kwa mfano ukiona vijana wetu wa kijiweni na wale wa kanisani, wakati mwingine huwezi kujua ni wa kanisani wa kijiweni. Wakati mwingine tunaongelea mavazi. Napoenda kumuona mkubwa nivae vizuri. Leo hii nini kinatokea? Na ndio maana nasema kwamba wamisionari sisi, wamisionari hawa tunayo kazi kubwa. Yesu anatutuma, na hawa ambao tunawafanya kuwa wafuasi, hawa ndio wanabatizwa, na ndio maana tuna muda wa maandalizi. Na sio tu kwamba unafika leo ubatizwe, uyajue yale ambayo Kristo anayaamuru, na baada ya hapo utajua unapobatizwa unabatizwa kwa ajili ya nini. Yesu anatueleza hivi, anayetutuma nayo mamlaka, tunaambiwa katika injili hii amepewa mamlaka ya mbinguni na duniani. Ndio maana anasema nendeni. Tusiwe ni watu ambao tumelala usingizi. Tunaposema nendeni, tukue katika imani, tukue kiroho, na tukue katika kulinda imani yetu, kuitetea imani yetu, na hivi kuiishi imani yetu. Na hivi tunakuwa ni maaskari, tumepata kipa imara, maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tupo tayari kupambana na yule anaye hatarisha imani yetu. Sisi ni walinzi wa imani yetu, na wakati mwingine tumepoteza hata hilo la ulinzi. Tumeshuhudia katika maisha yetu na katika maabudu yetu na katika maadhimisho yetu, hatulindi tena, hatumlindi Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunasema kuna wezi wanaiba Ekaristi Takatifu, wanaenda nayo. Wakati mwingine wakati wa kukomunika kuna watu ambao wanakuja pale mamluki, sisi tunashangaa shangaa tu. Inabidi tutambue na kuthamini tunachokiamini. Hivi mtu anayechezea tunachokiamini lazima tumweke pembeni, na kila mmoja awajibike katika hilo. Na tunapofanya haya, tunapotimiza wajibu huu, tutambue Ukristo wetu si wajibu, ni maisha. Na wajibu wetu ni kuyatenda yale yanayotakiwa Mkristo ayatimize katika maisha yake. Mwishoni mwa Injili Yesu anatuambia, tazameni nipo nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa kuyatenda yale, kwa kuishi ufuasi wetu, Yesu yupo nasi. Yesu yupo nasi katika familia zetu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yesu yupo nasi katika sakramenti zake. Yesu yuko nasi kwa wahitaji, kwa jirani zetu, na hawa wote hawa wanatuonyesha Yesu alipo. Na kwa sababu hiyo tunapoyatenda, tukifuata na kuishi yale ambayo ametuamuru, tutayatimia, tutakuwa tupo na Yesu, hajatuacha. Lengo tatizo kubwa katika ulimwengu wa leo, tena vile lingine, kuungama. Tunakuwa mbali katika kutathmini dhamiri zetu. Mtakatifu Pio Padre, ambaye alikuwa ni Mkapuchini, alisema ili uweze kukua kiroho, kuna mambo matano inabidi uyafanye. Jambo la kwanza, uungame kila wiki. Jambo la pili, upokee Ekaristi kila siku. Jambo la tatu, usome makala ya kiroho. Na makala ya kiroho, maandiko matakatifu. Na tulikumbushwa na Baba Mtakatifu ambaye ametuambia kila Dominika ya tatu ya mwaka ni adhimisho la neno la Mungu. Tusome maandiko matakatifu na familia zetu. Tunasahau hile. Lakini pamoja na hayo, Mtaguso wa Pili wa Vatikano una hati hizo ambazo ziko kwa Kiswahili leo hii. Tusome hati hizi za mtaguso. Mama Kanisa anatufundisha nini? Sheria za kanisa zimetafsiriwa kwa Kiswahili. Tusome tuelewe tunachotakiwa kukifanya, kila mmoja katika nafasi yake. Kusoma makala matakatifu. Tusizame kwenye mambo ya ulimwengu huu, magazeti ya udaku, hayo ya Ijumaa, ya risasi, ya sani na vichekesho hivyo. Tusome makala matakatifu, makala ya kiroho. Lakini jambo lingine la tano analotueleza, la nne analotueleza, tufanye tafakari. Na tafakari katika ulimwengu wa leo maana yake tuwe na muda wa ukimya, na ukimya huu tuufanye pamoja na familia zetu. Kelele nyingi sana katika ulimwengu huu, na kelele hizi zinaharibu, zinafanya hata mioyo yetu na roho zetu zichanganyikiwe. Mara tuko kwenye Twitter, mara tuko kwenye Instagram, mara tuko kwenye WhatsApp, mara tuko kwenye Facebook. Matokeo yake hatuna muda wa kuwa na Kristo, kuwa na Mungu, kuongea naye kwa utulivu, kutafakari. Tafakari. Vyote hivi vinatupa nguvu. Lakini jambo la tano ambalo tushauri Mtakatifu Pio Padre anatuambia tuwe ni watu wa kuchunguza dhamiri zetu kila wakati. Na hizi zitatufanya tujongee kitubio. Ni wadhambi sisi, ni wadhaifu sisi.
Tutafakari na tuweze kuchunguza dhamiri zetu, alafu zitatusaidia tuende kwenye kitubio. Na hii itatusaidia vile vile hata maneno tunayotumia katika ulimwengu wa leo kwamba yanatupotosha. Hatutaweza kutukana na tutaheshimu familia kama ni eneo takatifu. Katika mila zetu za Kiafrika tulikuwa na hilo, lakini tumelisahau. Katika mila zetu wazazi wetu tulikuwa tukiwaona, tunaona kwamba wao ni watakatifu. Leo hii baba na mama wanatukanana mbele ya watoto. Baba na mama wanapigana mbele ya watoto. Mama analala kwa watoto. Tunawaeleza nini watoto wetu leo? Hili ni tatizo ambalo lazima tulitathmini na tuende kwa kina katika imani yetu. Na ndio maana utaona kwamba tunayo kazi kubwa, tunao wajibu mkubwa sana tunaopewa na Kristo juu ya katekesi kwa watu wote. Hata sisi wenyewe wa Kristo mambo mengi sana tuyajui, madogo kabisa. Hata leo nikiuliza kwamba wakati mwingine nikisema askofu wako mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Unaweza ukashangaa, hujui. Parokia yako inaitwaje? Hujui. Mna jumuiya ngapi? Hujui. Hata paroko wako anaitwa nani? Humjui. Upo wapi? Na tunapokusanyika leo hii tutathmini hayo yote. Na nadhani kutakuwa na mada inaelezea juu ya maadili huko. Tuweze kuangalia Wakatoliki sisi tunaenda wapi. Hii ni washa ya pili. Washa ya kwanza na ya pili, nimepiga hatua gani mimi niliyokuwa nachanganyikiwa? Au niko vile vile? Kama niko vile vile, maonyesho mno. Nahitaji kupiga hatua za kiroho kumwelekea Kristo, ili niwafundishe watoto wangu umisionari wa kwanza, na niende niwashirikishe wengine yale yanayonipasa. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anayetufundisha mengi vile vile na ambaye tunamkumbuka kwa namna ya pekee Jumamosi leo, tuweze kujitambua kama wafuasi wa Kristo na tufuate maelekezo ya Kristo kutengeneza wafuasi, sio kujaza watu, kutengeneza wafuasi wa Kristo ambao watabadilisha ulimwengu huu kumwelekea Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.